E bwana, leo katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na story ambayo nimekuta watu wamejaribu kutoa maoni yao mengi sana, na mimi nikaona okay, endapo hii story nikichukua na tukaja tukazungumza na familia together, basi huenda tutapata jawabu ni lipi, au sio? Sasa hivi stori kubwa ambayo inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni stori ambayo inamhusu Chibu au Diamond pamoja na warembo wake ambao kwa sasa hivi hayupo nao hata mmoja. Na warembo hao si wengine bali ni Zari, Tanasha, Wema pamoja na Hamisa. Sasa tumeshazungumzaga mambo mengi sana kuhusiana na warembo. Mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya kuondoka kwa Diamond alifanya interview na kuzungumza mambo mengi sana. Wengi tulipata mwanga kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya penzi hilo lililovunjika Tanasha pamoja na Diamond. Ijapokuwa pale awali tulikuwa gizani, tulikuwa tujui ni nini ambacho kimewafanya au nini ambacho kimewatenganisha kati ya Tanasha pamoja na Diamond, au sio? Lakini baada ya Tanasha kuzungumza, kila mmoja anahisi alipata mwanga. Interview yote nilikuletea, nikakuchambulia na kila kitu kikakaa poa kabisa. Kwa hiyo Tanasha anadai kwamba pale Mama Diamond alichangia asilimia kadhaa kumfukuzisha yeye kwa Diamond kwa sababu alikuwa anaonekana kuvuka mipaka, na Tanasha alikuwa anajitahidi kumkea Diamond, lakini Diamond ali lose interest, au sio? Ya, anasema kwamba alifika sehemu Diamond aka lose interest, kwa akaona okay, mimi tena sina haja kukaa hapa kwa sababu Diamond anaonekana hanihitaji tena. Kwao akafunga virago na kurudi kwao Kenya. Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, yeye naye aliweza kufanya interview. Alifanya interview nyingi sana. Alifanya interview na Millard Ayo, akafanya interview BBC, akafanya interview sehemu nyingi nyingi tu. Lakini yeye mwenyewe pia alizungumza ya moyoni mwake kwamba yeye hakumlaumu Mama Dangote, hakuilaumu familia, hakulaumu watu wake wa karibu na Diamond, bali yeye alilaumu Diamond mwenyewe kutokana na tabia zake za kutotulia, au sio? Tanasha anasema Diamond hakuwa na mchiti, lakini tabia yake ilikuja kubadilika ghafla tu, na hawa watu wake wa karibu ambao ni familia yake walikuwa wanampakazia maneno ambayo yalikuwa sio mazuri. Huko ni kutokana na mujibu wa Tanasha Donna Oketch. Lakini Zari anasema wale watu wake wa karibu hawakuwa na shida, Mama Dangote hakuwa na shida, lakini Zari anamlaumu Diamond mwenyewe kwa sababu tabia yake ni mbovu. Alimsaliti, akawa kila siku yuko nje, yuko nje, mwisho wa siku ndo akazaa na Hamisa, au sio? Kwa hiyo kila mmoja hapo hivyo unaona kama vigezo vya kuachana na Diamond vinatofautiana. Huyu anasema ni wanafamilia au watu wake wa karibu, lakini Zari anasema ni tabia yake binafsi. Nadhani bado hujanielewa mada inahusu nini, au sio? Turudi kwa Wema. Wema Isaac Sepetu yeye pia aliachana na Diamond, lakini kikubwa ambacho watu wengi wanafikiria ni maybe mtoto, kwa sababu Wema pamoja na Diamond hawajawahi kufanya interview na wakasema maybe walikuwa wanasalitiana, labda waligombana, labda wazazi walihusika, labda nini. Hapana, bali wenyewe waliweza kuachana kimya kimya, na hadi sasa hivi hakijajulikana rasmi kwamba ni kipi ambacho kilimfanya huyu Wema aondoke kwa Diamond, au sio? Lakini kwenye interview mbalimbali ambazo Wema kashafanya, anasema alihangaika sana yeye pamoja na Diamond kutafuta mtoto, na Diamond alikuwa na haja sana na mtoto. Unajua tena zile stories za Freemason, sijui Diamond yuko Freemason hawezi kuzaa, Diamond bwana masharti yake anamwambia asizae na nini. Wengine wakasema Diamond hana mbegu za kiume, hana nguvu za kiume. Kwa hiyo maneno yalikuwepo ni mengi sana. Kwa hiyo Diamond alikuwa anataka kuwathibitishia kwamba hayo maneno ambayo yanazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii hayana ukweli. Kwa hiyo alikuwa anahangaika sana na Wema kutafuta mtoto, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, Mungu hakujalia. Sasa baada ya kutoka pale ndo akaenda kwa Zari akapata watoto. Kwa hiyo kikubwa maybe tunaweza tukasema kwamba kilichomfanya Diamond kuachana na Wema ni watoto, au sio? Ya, mtoto alikuwa na haja sana na mtoto. Lakini vile vile kuna story ambazo hazikuwa rasmi kivile, lakini kulikuwa na story nyuma pazia kwamba Wema pamoja na Diamond maybe walikuwa wanasalitiana. Anadai Wema alikuwa superstar, Diamond alikuwa superstar. Kuna watu ambao walikuwa wanamhitaji Wema na Wema alikuwa sometimes anawaruhusu, lakini vile vile kuna wanawake ambao Diamond alikuwa anawahitaji, vile vile walikuwa wanamhitaji, so muda mwingine nafasi ilikuwa inapatikana. Kwa hiyo kuna usaliti wa kimapenzi ambao ulikuwepo pia kati ya Wema pamoja na Diamond.
Achana na Diamond na Wema, tuje kwa Hamisa. Hamisa yeye kwanza hajawahi kutambulishwa rasmi kwamba yeye pale alipo ni mpenzi official kabisa wa Diamond, bali yeye amekuwa kama mchepuko ambaye alipata na mtoto. Na Hamisa amekuja kujulikana sana baada ya kuzaa mtoto kwamba ni kweli alikuwa anatoka na Diamond, na kuanzia pale basi tukawa tumejua kwamba kumbe Hamisa ni moja kati ya mabinti ambao walishawahi kutoka na Diamond na akafanikisha mpaka kupata mtoto. Kwa hiyo kila mmoja ana historia yake. Hatujui mpaka leo. Kuna wengine ambao wanaamini kwamba Hamisa na Diamond bado wako pamoja, lakini kuna wengine wanaamini kwamba Hamisa na Diamond hawapatani kabisa. Kutokana na hizo situation ambazo zinaendelea, tunajua Hamisa sasa hivi ana uwezo wa kufanya kazi na Alikiba, kitu ambacho right kama angekuwa na Diamond asingekifanya. Sasa hivi tunaona Hamisa anamtupia vijembe Diamond, kitu ambacho right kama angekuwa na Diamond asingevifanya. Lakini pia kuna watu ambao wanaamini kwamba Hamisa yupo na Diamond kwa sababu tunaona Diamond anampa matumizi na wako poa. Hamisa ni rafiki yake dadake Diamond. Hamisa huyoyo anacheka na dadake Diamond. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo viko nyuma pazia hatuvielewi. Na hata kipindi Tanasha Donna Oketch hajaondoka kutoka kwa Diamond, mwanadada Hamisa wengi walimshtukia kwamba inawezekana yeye ndo amemtibua Tanasha mpaka akaondoka, kwa sababu kipindi kile ambapo Diamond ameenda kule nchini Kenya kwenda kuzindua ile EP ya Donatella, EP ya mwanadada Tanasha, alitoka kule ghafla, au sio? Na kitu ambacho alisema yeye kwamba kimemtoa kule ni kuna tatizo la kifamilia ambalo limejitokeza ghafla. Kitu ambacho watu wengi hawakuamini na kusema kwamba inawezekana baada ya Tanasha kwenda Kenya, Hamisa Mobetto ikabidi amuite Diamond kwamba bwana njoo, tunataka tupumzike wote na nini. So Diamond akaamua atoke kule. Hayo ni maneno ya kimbea jamani, au sio? Ni maneno chini ya carpet, hatuyajui yana ukweli ndani yake au rahasha, lakini ni maneno ambayo yalizungumziwa, au sio? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea kati ya Hamisa na Mondi vinawafanya watu wagawanyike katika makundi mawili. Kuwepo ambao wanaamini Hamisa na Mondi bado wako pamoja na wale ambao wanaamini Hamisa na Mondi hawako pamoja. Na mada kubwa ambayo inazungumziwa ni kwamba nani sasa ambaye kwa sasa hivi atarudi Madale kati ya Hamisa, Zari, Tanasha, Wema. Tanasha tunaona ameanza kuchekacheka kwa Diamond, kwa hiyo analegeza uzi. Moja kati ya kitu ambacho ulikuwa kijui ni kwamba juzi Bahati wa Kenya aliweza kuposti post ya Mondi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Diamond alikuja kucomment pale akaandika brothers forever. Nikamwona Romy Jones pale amecomment. Tanasha akaja pia akacomment kujichekelesha pale na Kifaransa chake na nini. So watu wakaanza kusema kwamba inawezekana mwanadada Tanasha Donna Oketch kaanza kulegeza uzi. Lakini vile vile mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady naye pia tunaona sasa hivi mambo kidogo kaanza kuyalegeza. Karuhusu watoto wazungumze na familia ya Mondi, kaanza kuvaa mambo ya hijabu. Naona kabisa tu Uislamu naye pia anautumikia vyema. Kwa hiyo watu wanasema kwamba inawezekana anataka kurudi kwa Diamond kutokana na matendo ambayo anayafanya. Wema Isaac Sepetu naye vile vile tunaona sasa hivi comment kwa Mondi zimekuwa ni nyingi sana. Wema yuko hivyo siku zote, lakini kwa sasa hivi anaonekana kazidisha, au sio? Ya, anamposti Mondi, Mondi anamzungumzia. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinaendelea. Hamisa Mobetto jana nikakusanua kwamba naye pia ameonekana kucheza wimbo wa Salome, kitu ambacho watu wengi hawakutarajia. Sasa ni yupi ambaye unahisi kwamba atarudi mjengoni kutokana na sababu mbalimbali ambazo zilimwachanisha mtu fulani? Je, zinaweza zikamfanya maybe akamsamehe Mondi na kurudi mjengoni au rahasha? Unahisi Tanasha Donna Oketch kwa vitu ambavyo alifanyiwa anaweza akamsamehe Mondi na kurudi mjengoni? Unahisi mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kwa vitu ambavyo alifanyiwa anaweza karudi mjengoni? Unahisi Wema Isaac Sepetu waliachana kwa kipindi kirefu sana anaweza akasameheana na kurudi mjengoni? Je, kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto unahisi anaweza akarudi mjengoni? Kwa sababu Hamisa Mobetto kwa sasa hivi Mwijaku anasema katulia kweli yani. Na mwanaume yote ambaye anataka kudeti na Hamisa basi asizanie kwamba atamchukua tu, no. Lazima mahali itoke, ajitambulishe kwao na mambo mengine yafuate. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.